Sisi tunajua adui yetu, na hapa we have no problem with each other, we have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus on Kenya's problem. Shida ya Kenya ni William Ruto. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy that cannot help us. And I have told the people in DCP, our team, I have told them last night, because walikuwa wanasema, "Oh, tunatusiwa na nani?" Namwambia, forget about it. Focus. Don't lose focus on William Ruto and the people close to him. We must retain our focus there. And we don't want to be distracted. Ignore those noises. Funga masikio na weka pamba. Let us focus. Kwa sababu kutoa rais ako kwa kiti hapana mchezo. Ni kibarua. If we get distracted, ati oh, sijui nani amesema, sijui nani, forget about those things. Let's focus. And from my team, I want to assure the people of Kenya, my team ya DCP will stay focused on William Ruto. On William Ruto. And will never fight our brothers and sisters, even if we are provoked. Because we cannot agree to lose focus. Na hivyo ndivyo Ruto angetaka we lose focus. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. Mimi mwenyewe nimesema nikipima pahali niko na umaarufu na nitadeliver to the united opposition ni hii mlima, Nairobi and South Rift, including the Maa and the Kipsigis. Mimi nataka I focus there. I want to focus there. The mountain, Nairobi City, South Rift, that is the Maa Nation and the Kipsigis Nation. I'll focus there. And I'm very happy my brother Fred Matiang'i, nimeona jana unasukuma Kuria. Pongezi, enda funga Kuria Fred Matiang'i. Funga Kisii, funga Kuria. Ukiweza pia ingia Homa Bay, ingia Migori, ufunge kwa sababu ni majirani yako, si ndio? Sio ni kazi mzuri? Pigia Matiang'i makofi. That is what we want. And maybe that is what I've been saying, that is what I've been preaching. That kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. Mimi funge mlima, nifunge Nairobi, nifunge Masaini, nifunge Kipsigis, Matiang'i funga Kuria, funga Kisii, saidia Nyanza pahali unaweza, Kalonzo Malo wanafunga. Cleophas Malala anafunga Kakamega. Na there is no other formula. Mimi nataka niambie ile watu nataka kutoa Ruto. Ati tushinde kwa mahoteli, ati tukiongea ati strategy. Oh, wacha tufanye strategy, ati seminar, ati workshop, ati tupange hii maneno. Hakuna formula, ni kufunga. Si ndio? Hakuna formula ingine. There is no other formula. Si hapa nimefungia eh. Mliona Ol Kalou? Si mlifurahia? That is the formula. Yeah. Mimi, I have locked the mountain. I have locked Nairobi. I'm just about to complete locking the Maa Nation before niteremuke kwa Kipsigis. Nitaenda huko Emurua Dikirr on 21st kwa Kipsigis, naenda kufunga. Hakuna any other formula ya kutoa huyu Ruto kwa kiti. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama tumefu We lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now in a five-star hotel. Tukule vizuri, nini nini, soup nini, kila kitu, tukae mzuri. Lakini saa ile sasa unaenda kukula na hakuna kazi umefunga. Kwani unatakiwa kule chakula bila kufanya kazi? We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga, sikufunga? That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais na kutoa rais ako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti na ako na pesa. Leo ameita mawatchmen yote wamejaa State House. Jana alikuwa na masheikhs, juzi amekuwa na wazee ya nyumba kumi. Hii mtu amehangaika, amefika mwisho, analia kwa mawatchmen, anasema, "Mawatchmen, mnisaidie." Amewapatia kila mtu 3,000. Sasa huko mawatchmen wakiongea wanasema hii ni kama Ol Kalou tu. Hii maneno ya Ol Kalou imetengeneza Kenya. Eh? Hii Kalau imetengeneza Kenya. Eh? Si ni Ol Kalou?